Mbunge wa jimbo la Butiama ambaye pia ni naibu waziri wa Katiba na Sheria Jumanne Sagini ameendelea kuwashika mkono wakazi wa kijiji cha Nyanza ili waweze kupata huduma za afya jirani na makazi yao.
Sagini oye! Samia safi! Esha Kisibo safi! Mwenyekiti safi!
Mbunge amenikabidhi shilingi 500,000 ambayo ni mifuko kama tena kama 20 ama nyinyi wenyewe mtanunua. Najua tumefika sehemu tunasema afadhali tulete hela mkanunue wenyewe. Sehemu nyingine walifika sehemu wanasema eti ameleta sementi nyingine imeganda, mwingine fanya nini, kwa sababu nyingine ni hujuma tu. Unaweza kuleta sementi ukaweka humo, mwingine usiku akaweka maji, alafu baada ya siku mbili anasema unaona hii sementi diwani alileta ilikuwa imesha expire. Lakini nafikiri nikiwapa hela, hela haija expire. Hela mkinunua mtanunua nyinyi wenyewe, iki expire you expire nyinyi wenyewe. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo ndugu zangu, tusirudishane nyuma, tuungane mkono kuanzia kwa mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji, diwani, mheshimiwa mbunge wetu, ili mbunge apate nguvu ya kupeleka kule.
Mimi hapa nashukuru sana kwa kukabidhiwa kiasi cha fedha shilingi 500,000 kwa ajili ya kununua sementi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati yetu. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na nimefarijika sana kwa msaada wa mheshimiwa mbunge ambao anatupatia kila wakati. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, naomba na nyinyi mkubali na mshikamane ili tuweze kujenga zahanati yetu kama anavyotusaidia mheshimiwa mbunge.
Fikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa mbunge Jumanne Sagini kuwa Wananyanza tunampenda sana, tunahitaji aendelee kutubeba kama watoto wake ambao bado ni wachanga, asichoke. Pale tutakapokuwa tumekwama, basi tutamuomba tena. Na pia shukurani zetu zimfikie Mama Samia Suluhu Hassan, naye anafanya mambo mazuri sana ndani ya nchi yake. Ukiangalia kwenye ujenzi wa mashule, mama anajitahidi sana sana. Ukienda kwenye ujenzi wa mazahanati anajitahidi sana. Na yeye tunaomba hapa tunapoongea hivi atuone Wananyanza tuna kilio cha zahanati.
Ninaomba chonde chonde wananchi wa kijiji cha Nyanza, hakuna mtu anayekuja kukutolea msaada nyumbani kwako wewe ukakaa hata akakufagilia mpaka jikoni. Tumetoa kilio, sasa tuone tumepata mgeni wa kutusaidia, tuamke sisi, mguu kwa mguu, akili kwa akili, tuhakikishe tufanye kazi pale, kufa kupona, sio mwaka kesho. Ahadi yetu tumwambie Mheshimiwa Magina ampelekee Mheshimiwa mbunge kwamba kufikia mwezi wa 11 jengo limesimama, angalau kufikia mtambaa panya.
Wakina mama sisi ndio wenye machungu, wakina baba wanabaki nyumbani. Tunatembea mwendo mrefu kwa ajili ya kupeleka watoto kwenda kupimwa. Mimi sasa ni bibi, lakini nina machungu sana kwa ajili ya kutokupata hospitali. Mfikishie Mama Samia salamu za dhati kwamba tunamshukuru sana, ni pamoja na mbunge wetu Sagini tunamshukuru mno, ni pamoja na meza kuu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Diwani Esha Kisibo kutuongoza na kutuletea maendeleo kwenye kijiji chetu. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge Sagini kutuletea msaada wa simenti ya kutujengea zahanati kwa ajili ya wake zetu na watoto wetu.
Naitwa Juliana Benjamin Takije, ni mtendaji wa kijiji cha Nyanza. Tunashukuru kwa ujio wenu hapa, kwa zawadi ambayo umetuletea, kwa msaada ambao umetuletea kwa ajili ya ujenzi wetu. Tunashukuru, tunasema asante, mkafikishe salamu zetu kwa mbunge wetu. Tunashukuru. Kwa hiyo kililobaki, kazi imebakia kwa sisi wananchi kushirikiana kwa pamoja ili tuendeleze ule ujenzi. Maana ile zahanati ni ya kwetu sote. Na ile zahanati unavyoijenga au hapo wanatunga mkono, lakini inatakiwa nguvu kubwa tuunganishe sisi.
Mimi naleta salamu za mbunge, naleta salamu za rais, naleta salamu za Chama cha Mapinduzi. Leo hapa huyu ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tunachomnadi yeye ni hayo maendeleo. Kama maendeleo hayo hayapo, hivi mtu mwingine akija wa upinzani anasema kwani wakakora ngana? Lakini sisi tupo kwa ajili ya kusimamia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ifanye kazi, tutekeleze ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mbunge akitushika na sisi tushikamane, Mama Samia akitushika sisi na tushikamane. Leo na kesho tukija kusimama hapo kuomba kura za mbunge, mseme ehe, huyu mbunge Sagini kana akatukora kizahanati. Si ndio?
Huyo mwingine anayekuja anakuja kufanya kitu gani? Atawaambia nini kama Wananyanza nyie mmehangaika kabisa na zahanati hamkuona watu, si ndio? Mbunge yupo, rais yupo, mwenyekiti wetu wa serikali yupo, vitongoji wapo, wananchi wapo. Mtu anatema hodi wabuka karibu, watammenyiri.